Madhabahu, jue madhabahu. Madhabahu, somo hili ni endelevu. Leo ninataka kuona walioathiriwa nafasi zao, wale ambao shetani aliwaharibia nafasi zao na heshima kwa njia hii hii ya kuwabomolea madhabahu, ya kuwabomolea madhabahu. Na tumesema hasa madhabahu ni kitu gani, ni mahali pa namna gani? Kwa kusema ukweli, hata kama tukitaka kufafanua kwa kiasi gani, mimi hapa niliposimama ni madhabahu. Hiyo ingetosha kusema madhabahu ni hapa, lakini tafsiri ya Kiswahili sahihi tunasema madhabahu ni mahali pa juu au sehemu iliyoinuliwa kama jukwaa, Wakiingereza wangeita platform. Ni mahali pa sadaka, mahali pa kutolea sadaka. Tena ni sehemu ama ni sehemu pia ya kuhani kusimama kuhutubu. Ni mahali ambapo mchungaji, askofu angesimama alihudumia kanisa. Ni mahali penye matumaini, ni mahali penye kutia matumaini, ni mahali pa msaada kwa imani ya wanaomwabudu mahali hapo. Lakini pia madhabahu ni mahali panapotia hofu ya Mungu kwa watu. Ni kiunganishi kati ya binadamu na Mungu, na ni mahali panapotunza mahusiano na mawasiliano ya Mungu na watu. Hiyo ndio madhabahu. Ina maelezo mengi mapana muhimu. Mahali panapotia matumaini, mahali penye hofu, kiunganishi kati ya binadamu na Mungu, na ni mahali panapotunza mahusiano na mawasiliano, mahali ambapo kwa ajili ya mahusiano tumekuja. Serikali haiwezi kuwakusanya watu kila wiki hivi tunavyokusanya. Ibada ya kwanza walijaa wakaondoka, ibada ya pili mko hapo mtaondoka, na ni kwa hiari yenu na mtatoa sadaka yenu, na hamna mtu anayelazimisha. Mlisimama mnatoa. Hii ni kuonyesha watu wanampenda Mungu hata kama wanapitia changamoto. Tunachofundisha leo ni usalama wa eneo nyeti, eneo nyeti kati ya mtu na Mungu. Mahali hapo panaitwa madhabahu. Sasa tunasema madhabahu ya kwanza yalijengwa na Mungu ndani ya mtu, ndani ya mtu. Madhabahu hayo yalitunzwa kwa kula mti wa uzima, kwa kula mti wa uzima. Madhabahu ya kwanza, na ni madhabahu ya daima, na ni madhabahu ya muhimu, kabla ya madhabahu ya nje, kabla ya jukwaa la nje, kabla ya platform ya nje, kabla ya mahali pa kutia matumaini pa nje, mahali pa kwanza na pa milele ambapo tunasema ni madhabahu, ni ndani ya binadamu. Mungu mwenyewe alijenga. Mungu alijenga sehemu hiyo muhimu ndani ya mtu, mahali ambapo panamfurahia Mungu, pana mahusiano na Mungu, ambapo tunasema moyo wa mtu. Ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo wa mtu Mungu aliweka hali ile, aliweka kitu cha namna ile, hali ile, aliweka shauku ile. Sasa tunaposema moyo, hapa kuna tafsiri moja ngumu sana. Wengi wanadhani tunaposema moyo tunazungumza sana moyo wa nyama kama sehemu ambayo inapeleka damu katika mwili wa binadamu, lakini tunaposema moyo tunazungumza juu ya hisia, ufahamu wa mtu, fahamu wa mtu, na sehemu ya utendaji wa kazi ya moyo ni kwenye ubongo wa mtu. Sehemu ya ufahamu wake inakaa mahali ambapo mtu anafikiri, mtu anatambua, mtu anatafakari, mtu anafanya maamuzi. Huo ndio unaitwa moyo wa mtu, moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliweka mahali pa namna hiyo, na binadamu wakati alipowekwa kwenye bustani ya Edeni alikuwa na furaha na kukutana na Mungu. Kuna majira anakutana na Mungu kila siku. Hayo yalikuwa majira ya furaha, majira ya muhimu kwa binadamu. Aliyasubiri kwa hamu, aliyasubiri kwa furaha, aliona kwake hakuna wakati wa maana kama hiyo huu kama wakati huo. Katika kitabu chetu cha Mwanzo mlango wa pili, Mwanzo mlango wa pili na mstari ule wa 15, Mwanzo mlango wa pili na mstari wa 15, Na kuendelea kidogo, Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kutunza. Mstari wa 16 anamwagiza, anamwambia maneno haya huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, kwa maana hiyo bustani yote ni yake. Lakini amemwagiza huyo mtu, anasema hivi ili ailime. Kazi ya kwanza ya bustanini pale ni kuitunza, kuilima, kuilima, kuitunza, kuilima. Kazi ya pili ile bustani, kitu cha pili ile bustani ni chakula chake. Matunda yote ya bustani alipewa kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulio katikati ya bustani akaambiwa, ukila utakufa hakika. Maana ya neno hakika, hakuna mabadiliko, hakuna mbadala. Maana yake hiyo ndiyo kitu ambacho hakibadiliki, utakufa hakika, bila kuacha shaka. Mahakamani ukitoa hukumu wanasema pasipo kuacha shaka. Anasoma ule ushahidi, alafu anapotaka hukumu anasema bila kuacha shaka. Hukumu imekamilika, inatolewa juu ya kosa hilo. Kwa hivyo na Mungu anakamilisha hukumu, anasema hakika mtakufa utakapokula. Sasa baadaye anamwacha kwenye ile bustani, anakaa. Biblia haitupatii ni miaka mingapi aliishi, lakini ukweli ni kwamba kwa muda mrefu amekwama kule akitunza bustani akiwa rafiki wa Mungu. Mungu alimtembelea kila wakati jua ilipopunga, pengine ni majira ya jua kupunga, Mungu ndio alikuwa anakuja kwenye bustani kama andiko linavyosema. Na Mungu baadaye akamletea wanyama, yeye akawapa majina, hakuna wa kufanana naye. Baadaye akampatia mke, akafanya ubavu wake mmoja akautwaa, akafanya mwanamke, akampelekea Adamu, akachangamka, akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, ametwaliwa kwa mwanamume ataitwa mwanamke. Akasema mwanamume tamwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe. Akamaliza akasema hawa wawili si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Alifurahi sana. Anatoa kama vile anatoa unabii, anatoa kama kitu anasoma mahali. Mpaka leo maneno hayo tunayarudia wakati wa kufungisha ndoa, kwa sababu maneno haya ni maneno yenye nguvu, lakini hakuyasema Mungu, aliyasema Adamu. Bwana asifiwe. Wameishi bustanini, hatujui ni muda gani wamekaa, lakini wameishi kwa muda mrefu, wamekwako. Katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, shetani anafanya mission ya mikakati yake, mikakati katika bustani kwa ajili ya kumangusha binadamu. Muda wote ambao Mungu amekwenda kuwatembelea, shetani aliumia sana, na kile kilichomuumiza ni ile nafasi aliyoitaka tangu awali, ambayo inanenwa kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba nitainua kiti changu juu, nitafanana na aliye juu, nitakuwa juu kuliko nyota za Mungu. Shauku ya shetani ni kuwa Mungu. Sasa akafukuzwa na ameishi kwa karne nyingi duniani na amewaza binadamu ndio kiumbe pekee kilichobaki machoni pa Bwana, chenye heshima na thamani machoni pa Mungu, na hicho kilimtesa. Ibada anayopatiwa Mungu, shetani alitamani apatiwe, alitamani apatiwe, na akawaza sana juu ya mageuzi haya atayafanyaje, namna atakavyopata. Akafikiri juu ya mapinduzi, akawaza kwa muda mrefu, akatarget mission. Alijua mission hii ikifanikiwa, jina langu haliondoki duniani mpaka mwisho wake. Kapanga mission. Katika mstari wa 3 anaingia kwenye bustani kama ziara yake maalum ya uharibifu na ziara ya kimkakati. Mtu wa kwanza ambaye alimlenga na kumuuliza maswali ya kimkakati, sio maswali ya hivi hivi, maswali ya malengo, ni mwanamke. Kwa nini ni mwanamke? Sio kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ni mtu wa pili kwa taarifa. Mtu wa kwanza aliyeagizwa ni Adamu. Yeye anapokea taarifa kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo anajua huyu hajui uzito wa jambo lile ambalo hajui uzito wa jambo lile ambalo limesemwa. Mwenye uzito aliyebeba jambo kwa uzito ni Adamu. Huyu wa pili hana uzito, Na aliona pia nafasi ya kutosha kwa Hawa. Baada ya salamu, anamwambia maneno haya, anamwambia maneno haya ati, anaanza kwenye ule mstari ambao uko chini kabisa pale, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya bustani yote, matunda ya miti yote ya bustani. Sasa wanaishi bustanini, wanatunza bustani. Ni swali ambalo hata kila mmoja anajibu kirahisi. Sasa tunakwenda kula wapi? Sisi tunaishi hapa, maisha yetu yako hapa, na kila tunachokihitaji lazima kiwe hapa. Huwezi kuambiwa eti wewe unakaa, mtu anakuja kwenye nyumba yako. Hebu listen to me, hebu niangalie, nisikilize. Mtu anakuja nyumbani kwako anakuambia hivi ndio huli humu ndani kabisa na una vyakula. Hii ni swali ambalo unamwambia hapana, nakula kirahisi tu. Au anamwambiaje? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani Mungu amesema msiale, wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia, angalia mstari ule wa 3, mstari ule wa 4, nyoka anamwambiaje? Hakika hamtakufa. Neno hili hakika hamtakufa limepelekwa maalumu, niangalie, limepelekwa maalumu kuondoa lile neno la Mungu lililotangulia likisema hakika mtakufa. Anakuja na neno hili hakika hamtakufa ili kumuondolea hofu, ili kumuondolea hofu, asije akaishi kwenye hofu ya kufa. Huwezi kujenga mnara mahali ambapo pana mnara wa aina ile ile kwa kusudi lile lile. Lazima ubomoe ule ambao uko pale. Kwanza lazima analiremove neno la Mungu ili lipoteze maana kabisa lile neno alilosema Mungu mtakufa, analisimamisha lile neno linalosema hamtakufa, ili wale matunda. Hawawezi kula matunda ikiwa lile neno la mtakufa liko pale. Lazima aliondoe lile neno la mtakufa ili aweke neno la hamtakufa. Sasa hilo linawapa salama. Angalia sana, ili waone wako salama kwa kila. Anaondoa lile neno, anasema hamtakufa hakika. Mwanamke anashtuka, anaona ehe. Anaendelea anasema mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Come on. Sasa kwenye mwanzo kabisa Mungu anasema nini? Anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ndivyo mtu alivyofanywa. Na yeye anakuja anasema mkila matunda mtakuwa kama Mungu. Hawawezi kubaki na mashaka, lazima wamuondoe Mungu kabisa. Maana yake mahusiano kati yao na Mungu wayasaliti. Sehemu ile inayokaa ndani yao kama kiunganishi, kama madhabahu ya ndani, kama sehemu ya mahusiano, lazima yavunjwe ili kujenga mahusiano mapya, ili kujenga daraja mpya kati yao na shetani. Wanaliondoa daraja la kwanza kati yao na Mungu. Kwa kufanyaje? Kwa kumsaliti Mungu, kwa kuweka pembeni neno la Mungu, kwa kumgeukia shetani, kwa kugeukia ushawishi na uongo. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo, na anauweka ule uongo ili uaminiwe, kuondoa ukweli. Uongo lazima usimame mahali pa ukweli. Ukweli unabomolewa na unabomolewa kwa neno. Maana Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, naye anasema mkila matunda haya mtakuwa kama Mungu. Sasa wangerudi nyuma wakasema, mbona sisi ndio kama Mungu? Kwa hiyo sasa akili yao ikachanganywa. Siku nyingine nikasema kuna mtu atakuchanganya akili kwa sababu fulani. Ni lazima uangalie sana lile neno linalosimama mbele yako, kubomoa, kutangua lile lililotangulia kwako kwenye maisha yako. Lazima ufahamu wako utoshe. Ufahamu usipotosha ni dakika kuachana na neno la kwanza, agano la kwanza, kuagana na kile unachofahamu ili uingie na kile usichokijua na ukweli wake. Sasa anasema hamtakufa tena, anasema mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo ile neno lililotangulia tumfanye mtu kwa mfano wetu imeondolewa, kwamba bado mwanadamu alihitaji awe kama Mungu, hajawa kama Mungu tena. Sasa kwamba ile neno lililotangulia mtakufa liondolewe, kwamba sasa watakapokula hawatakufa. Hayo yote yakachukua nafasi. Nini kimetokea kwenye maisha ya mwanamke ambaye ni mke wa Adamu? Sasa nini? Adamu anasema huyu ni mke wangu.
Angalia mahusiano kati ya Adamu na mke wake yalikuwa strong, yalikuwa imara sana. Wale wote wanaopenda wake zao wawapende, wasipitilize, wasipitilize. Zamani tunasema usikimbie mpaka unaingia kwenye maji usiyojua kina chake, yazoee maji ili usizame ukamezwa na maji. Na wale wanawake na wanawake, wafahamu wenu si mkubwa kama vile ambavyo unafikia wanaume, ukasema mimi mwanaume chochote ninachosema atafanya, ukafikiri ni jambo la sifa sana, lakini hata mwisho ukamwambia upumbavu, naye anakubali tu. Nendeni mkubaliane, lakini muwe na mahali ambapo mmoja anaweza akamkosoa mwenzake. Kukosoana ni jambo la kuishi vizuri kuliko kukubaliana hata kwenye upumbavu. Mimi nimekuwa mchungaji miaka yangu 40 si michache, lakini nimeona mahali ambapo baba na mama kila kitu hey, hey, mmoja akisema hey, hey, alafu mwisho wa siku wakiasi wanaasi wote, hamna mtu atakayesaidia familia. Mmoja akifanya uovu mwingine anakataa kufa pona, anasema huyu hawezi fanya, hajafanya, na mwamini ni mume wangu, mimi nimeishi naye, sijui watoto wote tumewazaa. Sasa unahesabu vitu vyote mpaka familia yote inaangamia. Nini hicho kimetokea nyumbani kwa Adamu? Kilichotokea kwenye familia ya Adamu, Biblia inasema mwanamke alipoona ya kwamba ule mti wafaa kwa chakula, koma. Alafu swali unajiuliza, huo mti mbona chakula kwanza kipo kwenye bustani tayari wana chakula cha kutosha. Huo mti ni mti umekuwepo, wala sio mti mgeni. Umekuwaje? Umekuwaje? Niliwaambia kama dada, kuna mtu anakuwa karibu na wewe anakujali mpaka anabadilika, humwoni tena kwa ile sura mbaya, humwoni tena kama rafiki, unamwona ni zaidi ya rafiki, unamwona ni zaidi. Lazima kitu kipya kizaliwe kwenye akili ya mtu. Kwa namna ya pekee anamwona huyo mtu kama, anaona haya matunda kama matunda yasiyo ya kawaida. Maandiko yanasema wapendeza macho. Sasa ni mti wa siku zote, lakini ni kitu cha ajabu, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa, alipokwisha kula akampa na mumewe, na yeye kwa ule upendo na mahusiano bila kujizuia akala. Sura ya yale matunda hayakuwa kitu kigeni machoni pa Adamu. Mbona hamulizi? Pengine ni desturi yao kumpa matunda, pengine wanavyoishi kila siku wanachuma tunda, anambia mpenzi kula, mpenzi kula. Inawezekana hivi ndivyo walivyoishi, lakini haya matunda Adamu siku zote anayejua inafananaje? Mbona ameyapokea? Mapenzi yakavuka mipaka, Adamu akala. Maandiko anasema wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua wako uchi. Walivaa lini nguo? Lini waliwahi kuwa na nguo? Sasa wanajuaje uchi? Uharibifu umechukua nafasi. Shetani mission yake imefaulu, anajua kile ambacho kimenifanya niwe mbali na Hawa ni hiki kimekufa tayari. Watu hawa wamemuasi Mungu, wamekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hawawezi kuwa wa Mungu. Shetani anajua kiwango cha Mungu cha utakatifu, anajua kiwango cha Mungu cha haki, anajua kiwango cha Mungu cha uwezo wake, anajua hawawezi kurudi hapa. Anajua Mungu hawezi vumilia, anamjua Mungu. Alipomaliza akaondoka. Maandiko yanasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Hayo yalikuwa majira ya ibada kwao. Kwenye kitabu cha Matendo nafikiri sura ya ngapi, anasema ilikuwa saa 9, saa ya kusali. Maana yake kuna majira ambayo wamejiwekea wanakusanyika kusali, na hao walikuwa wanajua wakati huo huo wajua kupunga, pengine kuanzia saa 9 kwenda mbele, Mungu anakuja bustanini kama ilivyo desturi yao, wanakutana na Mungu. Mungu amekuja na Mungu anawaita, na Mungu anamwita Adamu, maana ndiye mwenye bustani. Mwanaume ni kichwa cha nyumba, mwanaume ndio mwenye nyumba, anaitwa mwanaume. Bwana Mungu akamwita Adamu, wala sio Hawa. Na unajua anamwambiaje? Akamwambia Adamu, uko wapi? Hajasema mko wapi. Yeye ndio amepewa bustani, yeye ndio anaelekeza. Adamu anasemaje? Anasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Hajasema tu uchi. Mungu anamwambia, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Anaongea na huyu tu. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Maana ndiye aliyeagizwa. Yale matunda niliyokuambia usiyale, umeyala. Adamu anasema huyo mwanamke uliyenipa. Mungu anapewa na yeye tuhuma. Mungu naye anapewa tuhuma nzito kwamba ulileta mzigo mwingine hapa ambao hauendani na sura ya Edeni. Tayari Edeni imeharibika. Mungu anakuwa mmoja wa wahalifu.
Mungu anashangaa sana. Mungu anajua aliyemwagiza hata hawezi kushinda hii kesi ya damu. Hata kama angemtuhumu Mungu, kwa nini wewe umekula? Haya, hawa amekula sawa. Kwa nini wewe umekula wewe? Kwa nini wewe umekula? Maana huyo hakuwepo, huyo sikumwagiza na simulizi na kuuliza wewe. Hukumu ikaanza hapo. Madhabahu ilipobomoka, shetani akajenga madhabahu yake. Mpaka leo tunapokaa, kanisa inaishi chini ya mkandamizo. Kila wakati unapoumwa, kitu cha kwanza unaangalia nini? Unaangalia kufa. Niitieni watoto wangu. Wewe mtu una miaka 50, una miaka 70, una miaka 60, una miaka 80, watu wanakufa wakiwa wazee miaka 100 na kitu. Hata kifo anayejua ni Mungu, hata wala hujui. Niitieni, pengine nitakufa. Haya, kwa nini? Kwa sababu hakuna neno la Mungu linalosimama mbele yako. Mauti inasimama inakuambia utakufa. Utakufa. Watu wenye haki. Kuna mtu anaitwa Hezekia. Mungu anampelekea ujumbe, anamwambia utakufa. Alikuwa ameonyesha zana ya nyumba ya Mungu. Biblia inasema akakosea, alafu akaugua karibu na kufa. Alipougua karibu na kufa, na Mungu anampelekea ujumbe, Mungu anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Anamwambia Nabii Isaya, mwambie Hezekia. Biblia inasema Hezekia akageuka ukutani, akamwambia Mungu, kumbuka yale yote niliyotenda machoni pako. Isaya ameenda, ujumbe umefika. Mungu, Biblia inasema Mungu anamwambia Isaya, rudi, rudi. Maneno ya Hezekia yana nguvu masikioni mwangu, rudi. Anarudi, mwambie nimemuongezea miaka 15. Sasa una miaka 90 ukaongezea 15, huone miaka 100 na ngapi? 105. Miaka ya kutosha hiyo. Miaka 15 kuna mambo utaweka sawa. Miaka 15 kuna shughuli itaenda. Wabunge, madiwani, mnaomba miaka 5 kwa machozi, unazunguka nyumba kwa nyumba. 5 tena. Jamani mama, 5 tena, na baba 5 tena, na mtoto. Haya. Lakini nataka niwaambie miaka hii 15 aliyopewa Hezekia ni kwa sababu ya haki. Shetani anajua Mungu ni mwenye haki. Alipowaangusha kwenye bustani anajua mission imekamilika. Mpaka leo. Mpaka leo binadamu anaongozwa na utashi. Mpaka ushinde hali hii, unahitaji kurekebisha madhabahu yako ya ndani. Madhabahu ya moyo wako ni madhabahu muhimu kuliko madhabahu ya nje. Sadaka zote tunazozipokea katika madhabahu hii ya nje, asili yake ni madhabahu ya ndani. Kanisa inaweza kuwa na watu wengi, lakini wanaotoa zaka katika watu 200, unakutana watu 200, 300, unakutana na watu 50 ama wakizidi 70 ndio wanaotoa zaka. Kwa uaminifu 50, kwa kubabaisha 70, wengine wale hawagusi. Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu. Kila tunachokipokea hapa asili yake ni kwenye madhabahu ya ndani, humu kwenye moyo. Hali ya mahusiano kati ya mtu na Mungu inatunza hofu ya Mungu, inatunza mahusiano, inatunza mawasiliano. Wale tunaowapata sisi kwenye ibada ni kwa sababu wana mahusiano, na nguvu ya mahusiano ni mawasiliano. Huwezi kusema huyu ni rafiki wakati hamna mawasiliano. Ukitaka kujua watu wawili ni marafiki, ni mawasiliano yao. Ni mawasiliano yao. Wakishakosa mawasiliano ikikata, ujue mahusiano yameharibika, yameyumba. Kwa hiyo hao watu wakaanza maisha mapya nje ya bustani ya Mungu. Mungu akawafukuza kutoka kwenye bustani, akaweka walinzi kwenye mti wa uzima. Akasema wasirudi hapa, wakachuma mti wa uzima, ili hali ni waovu, wakaishi milele, wakafukuzwa. Ule mti wa uzima ukalindwa. Mwanadamu akaishi maisha anayoishi sasa, maisha ya hofu, maisha ya kufa. Na shetani anapambana kwenye madhabahu yako. Mambo anayotamani ni mawili, siku na mchana. Target ya shetani siku zote kwako, anataka kuvunja madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio inayotunza ibada. Ibada. Akishakuondolea, akishabomoa madhabahu, ukitaka kujua madhabahu, utendaji wa kazi ya madhabahu ya adui ndani yako ni ipi? Ni kukataa ibada, ni kupoteza hamu ya ibada, shauku ya ibada, ule moyo wa ibada, hali ya kuomba ukiwa mwenyewe nyumbani, hali ya kushiriki ibada kanisani. Hiyo ni hali ya asili ya kimungu.
Na shetani akibomoa hiyo inaondoka, maana hiyo ni kama wingu linaandamana na kuwepo kwa Mungu maskani mwako. Shaondoka, ikishaondoka imeondoka. Kitu cha pili ni matoleo unayotoa. Matoleo yote yanategemea mahusiano kati ya mtu na Mungu. Shetani anajua nikibomoa madhabahu. Sasa haishii kubomoa. Naomba uelewe neno moja. Shetani sio mjinga kwamba akishabomoa basi. Shetani anageuza. Anageuza ile ibada iwe kwake. Kwa namna gani? Analeta changamoto. Changamoto ile ile kila wakati wa ibada anapatia sababu ya kutokuja kanisani. Huwezi. Una la kufanya na una jambo nyeti. Inakuwa jambo nyeti, jambo nyeti, mwisho wa siku sio jambo nyeti. Mwisho wa siku ule umuhimu wa ibada unapotea. Inakuwa kawaida. Ulikuwa uwezi, unasikia dhamiri na kushtaki ukipita hapa karibu na kanisa katikati ya wiki na maombi inaendelea, unaingia na wewe unaomba. Lakini unazoea mpaka na wewe unapita, hata kama wanaomba kwa namna gani, hata kama kuna semina ndani, kupita hapo karibu na kanisa ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kile kinachokufanya ujoin uwe sehemu ya ile ibada imekufa. Hiyo ndio kitu anachopambana nacho. Imekufa. Hiyo ni sehemu ya ibada, amenyang'anya, ameondoa, anaweka takataka. Ule muda wa ibada unakaa mpira. Kama kuna kitu kenye nguvu sana mpira. Wakati wa mpira hata kama una semina utaseminishwa wewe mchungaji. Yanga acheze, Simba acheze, Chelsea sijui nini, zile timu muhimu sana za Ulaya na Amerika, maana Ulaya ndio wanaotisha kwa mpira. Hizo watu watakwenda huko. Watu ni mashabiki mpaka mtu anafia kwenye kiti. Hamna anayefia imani, lakini tuna waliofia mpira. Leo ni kitu gani? Anahakikisha muda wote unaohusu ibada umepatiwa kazi maalum, umepatiwa, umefanyiwa operation na partial mission, kwenda na marafiki, kuongea na marafiki, kwenda kwenye magenge, fanya kitu fulani, kupumzika, hata na hizi simu za mkononi. Alafu uingie huko simu za mkononi, uangalia ngono, uangalie upumbavu, uangalie kila kitu kisichofaa kuliko kuja kanisani. Hilo la kwanza. La pili, shetani anahakikisha hiyo ibada, hiyo nafasi ya ibada imepatiwa kazi. Nani anajua hilo? Nani anafahamu hivi ndivyo adui hutenda kazi? Kitu cha pili ni fungu la kumi na sadaka unayotoa. Maana kwenye kuabudu utamuinua Mungu, utamshuhudia Mungu, utasimama upande wa Mungu. Kwenye dhabihu anahakikisha dhabihu zako zote zimepata kazi. Unachanganyikiwa, changamoto ni nyingi mpaka huwezi kutoa zaka kwa sababu kuna hili, kuna lile, kuna lile, kuna lile. Mara msiba, mjomba amefariki, shangazi anaumwa, na wewe ni wa pekee nyumbani, baba anakuhitaji, yule nani anahitaji, unahitajika. Unajikuta fedha zako zote zimeenda kwenye mambo nyeti, mpaka unasema kwa kweli, kama sio Mungu kunibariki, tungemsaidiaje mama mdogo, mama tungemhudumiaje baba, mpaka zaka zimeenda. Hujui kama ila ni madhabahu nyingine anachukua sadaka. You know? Unapaswa kujua hayo. Na vita vya shetani ni mambo mawili: kuhakikisha kile kinachotendeka katika madhabahu yako. Amegeuza ile madhabahu, ibada zimeelekea kwake, amegeuza ile madhabahu, sadaka zimeelekea kwake. Yeye ana namna ya kupokea. Ukienda hospitalini amepokea, ukipeleka kwa shangazi, changamoto zote, kila kitu inaenda, marafiki mnakaa pamoja, mnatumia, hufanyi maendeleo, kwa sababu ili Mungu ujue, Mungu hataki udhalimu. Mungu aliahidi baraka, na usipokwenda katika njia aliyokuchagulia Mungu, ile baraka upati. Hutoi zaka hupati, hutoi sadaka hupati baraka zote. Shetani anajua Mungu atakubali, na shetani kwa upande wake anakomaa. Binadamu anaishi ameumizwa, ameumizwa kwa sababu adui kila siku anahakikisha anapambana na madhabahu miaka na miaka, hachi mpaka amechakaza sura yako ya ndani. Waangalie wale ambao wamejitolea kufanya biashara ya ngono, alivyowaharibu maisha yao, sifa zao, hali yao, amewaharibu. Mimi nawaangalia hata wasanii, hakuna watu wanaofanya maisha machafu mabaya kama wasanii. Wasanii wanafanya vitu taka taka mpaka sura zinaisha, mpaka miili yao inaisha. Shetani anataka hivyo. Na unajua sanaa hasa za muziki ndio zinazobeba aibu duniani, na nyingine kama hatutaangalia zinaletwa kanisani.
Watu wanakuja hapo wanasema wanamwimbia Mungu, watu wananengua, wanapita kiasi mpaka unaona sasa hii ni michezo, eti watu wanasisimka, wanasimama kwa sababu ni kizazi kipya. Hakuna kitu kisicho na kiasi. Kikishavuka kiasi ni cha adui. Fungueni macho yenu. Shetani anaangalia heshima ya Mungu ndani yako na hana namna ya kubomoa kusudi la Mungu ulilolibeba mpaka abomoe madhabahu. Nitamzungumzia kwa uchache mtu mmoja anaitwa Sauli. Kwa sababu ya muda nitamzungumzia Sauli katika Samueli wa kwanza, katika Samueli wa kwanza na mlango wa 10 na mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Anasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake akambusu, akisema, je, Bwana hakukutia mafuta ili uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Sasa kuna historia, kuna mambo ya punda ambao walipotea, walikuwa katika kutafuta punda baba yake. Huyu Sauli mwana wa Kisi, Sauli mwana wa Kisi ni anatoka katika kabila la Benjamini, katika kabila la Benjamini, na ni mmoja wa miongoni mwa watu wazuri. Biblia inasema ni mzuri wa sura, ni mrefu, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye umbo kubwa, Biblia inamweleza. Alafu mtu mzuri wa sura ambaye ana sura ya kutosha. Anayenisikia punga mkononi kuambia habari ya Sauli. Israeli wakati wa Samuel, wakati wa mwamuzi Samuel, Israeli wakaanza kudai kuwa na mfalme. Wakamwambia Samueli, tunataka kuwa na mfalme kwa mifumo ya kimataifa, kwa desturi za mataifa. Tunataka kufuata desturi ya watu wa dunia. Hatutaki kuongozwa na kiongozi wa kanisa. Wewe fuata mambo ya kanisa, sisi tupatie mfalme. Samueli alisononeka sana, akamfuata Mungu, akasema watu wako wamenikataa. Mungu anamwambia waja kukataa, wamenikataa mimi, na wasikilize wanachotaka. Ndipo Mungu anamwambia chukua chupa ya mafuta, utakutana na mtu mmoja anaitwa Sauli mwana wa Kisi, anatafuta punda wa baba yake amepotea siku ya tatu leo. Utakutana naye nawe utamtia mafuta. Anakutana naye, anamiminia mafuta, anamwambia maneno haya: je, Bwana hakukutia mafuta wewe mfalme juu ya watu wake? Sauli ametawala juu ya Israeli. Ukisoma Sauli amepiga sana mataifa mengi mengi ambayo Sauli aliwashinda. Aliwashinda wa Amaleki, aliwashinda wa Ashdodi, aliwashinda wengi wengi. Wakati ule alikuwa na nguvu. Siku moja akapata changamoto sana. Daudi, Sauli amekuwa mfalme, ameendelea. Siku moja shetani alimvaa akashindwa kwa namna ya ajabu sana. Ameendelea kuwa mfalme. Siku moja akapata mavamizi na Wafilisti. Biblia inasema Sauli alikuwa na watu wengi, tena alijichagulia watu warefu, mapande ya baba, wenye nguvu. Kwenye sura ya 13 nayo Sauli alijichagulia watu 3,000 Waisraeli ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Jonathan katika Gibea ya Benjamini. Na wote walikuwa waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani mwake. Hapo kuna vita, wamepigana vita vya kutosha vya kueleweka, lakini siku moja Sauli akazidiwa. Nini kimetokea alipozidiwa? Ngoja tusome mstari wa 5 katika hilo hilo. Nao Wafilisti wakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki wa Beth Aveni. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa katika hali ya dhihaka, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania wakavuka Yordani wakaingia katika nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, na watu wote waliomfuata wakitetemeka.
Akangoja siku ya saba kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samuel, lakini Samuel hakuja Gilgali, na watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe haukuja kwa siku zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huku Mikmashi. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Unaona nini kimetokea hapa? Kabla sijaenda mstari wa 13, vita vilikuwa na nguvu. Lakini ujue, shika neno hili, Mungu wa Israeli ndiye Bwana wa vita na ndiye mpiganiaji wa taifa majira yote na nyakati zote. Hakuna wakati Israeli wanapaswa waishi maisha ya hofu. Mungu amewapigania kwa mengi. Ukiondoa neno la Mungu ndani yako, neno la adui litakaa. Unaona utakufa ukiumwa, changamoto, mapepo. Kuna wakati unapata matisho, ndoto mbaya. Kuna wakati unakutana na mapungufu ya uchumi. Kuna wakati unapatana na changamoto kazini. Kuna wakati ndoa itatikiswa. Kuna wakati uchumi unakutikisa. Hayo yana uwezo wa kuondoa neno la Mungu yakabaki, na lazima yatakuumiza. Ama usimame na neno la Mungu, uamini ya kwamba Bwana Mungu wako ndiye Bwana wa vita. Bwana Mungu wako atakupigania hata mwisho. Hili ukilishika una nguvu sana. Sasa Israeli wanapita mahali pagumu. Angalia jinsi watu walivyokimbia. Sauli lazima achanganyikiwe. Biblia inasema wengine wakavuka Yordani, wakaingia katika miji ya Gileadi, watu wakaogopa, walioko wakajificha kwenye mabirika, wengine kwenye vichaka, wengine kwenye mapango. Hapo hujasheka rafiki, bado upo. Waswahili wanasema bado upo. Hapo lazima uyumbe, akayumba. Lakini alipaswa kumkumbuka Mungu. Na huku wakiwa katika hali ya kumsubiri Samueli aje atoe sadaka ya upatanisho, Mungu awatetee, waombe rehema kwa Bwana. Samueli akakawia, na walipatana siku 7. Samueli atakuja baada ya siku ya 7, maana walikuwa wanamsubiri, na yeye hana ruhusa ya kutoa sadaka hata siku moja. Alivyopotoka, shetani amemsemesha sikioni, amemshawishi, amemdanganya, akamwambia toa sadaka. Alipoona kama sasa hofu imetanda, akamwambia leteni huyo au wanyama. Angalia kitu alichofanya, anamaliza tu kutoa sadaka, Samueli amekuja. Hapo unajua ni fedheha, na sasa nafsi inajisikia mhalifu. Na Samueli anamwangalia, anamuuliza umefanya nini? Anamwambia umechelewa sana nabii, na nikungoja majira yaliyopangwa umekawia, na unaona watu wametawanyika mbali nami, Wafilisti watanifikia kama mvua, na mimi sijaomba rehema kwa Bwana. Akajieleza. Maneno ya Samuel ni haya, mstari wa 13 na 14. Naye Samuel akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, wala sio ujinga, umefanya upumbavu. Neno hili nimeogopa sana, maana wala hakumpitia pembeni. Umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana Mungu angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Anakatizwa, anafikishwa kwenye ukomo na jambo la kiajabu sana, na shetani anajua ni wapi utakapoangukia. Unapaswa pambana na hilo kila siku. Ndugu uliye na sikio, pambana na hilo, maana adui analiangalia hilo. Jicho la adui liko hapo, misheni ya adui iko hapo. Anajua wewe kwenye hilo ni dhaifu, anajua wewe kwenye hilo utawezekana, anajua wewe kwenye hilo atakumaliza. Omba usiku na mchana, Mungu akupe kushinda. Neno la mwisho linasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, naye Bwana ameamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukuishika neno lile Bwana aliyokuamuru. Ni maneno gani haya yaliyoambiwa? Maneno mabaya, maneno ya kuogofya, maneno ya kukatisha tamaa.
Mfalme ambaye alikuwa jasiri anaambiwa ufalme ndio umeishia mwisho. Manabii na watumishi wa Mungu wanahatarisha sana maisha yao. Sasa amemwambia neno gani gumu na kubwa? Mstari wa 13 anasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu hukushika amri ya Bwana Mungu aliyokuamuru, kwa maana Bwana Mungu wako angeliufanya ufalme wako kuwa imara. Lakini sasa umefanya ufalme wako hautadumu. Bwana akajitafutia mtu apendezaye moyo wake. Bwana ameamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukushika neno la Bwana. Jambo hili liliacha moyo wa Sauli namna gani? Leo ndio wewe unaambiwa basi huo ndio mwisho wako leo. Kosa lile alilofanya Sauli likawa kubwa machoni pake mwenyewe kuliko uvumilivu ambao angeufanya kwa ajili ya Bwana kumsubiri Samueli. Lakini ni neno gani lilompata? Shetani anakuja kwenye mafanikio yako na anaongea na wewe. Neno analokusemesha ni neno la mtego, lakini neno la kumaliza. Lakini neno la kumaliza. Niliwahi kumwambia mmoja wa maaskofu wetu, alikuwa mtu mwenye nguvu. Nikamwambia, hao watu unawaona ulio chini yako una nguvu kuliko wao wote, lakini usijione una nguvu kuliko wao wote, kwa maana huna mahali pa kuipima hiyo nguvu yako isipokuwa ni wao. Na kama ulivyo na nguvu unaweza kuwa dhaifu, kwa sababu Mungu pia atamuinua mtu mwingine kuliko yeye. Namshukuru Mungu ndani ya moyo wangu, hilo ndilo neno ambalo usiku na mchana sikulipatia nafasi, licha ya kwamba ni muda nimekuwa kiongozi, kwa sababu wengi wanaangukia mahali pabaya, mahali pa kuona hakuna kama yeye, mahali pa kufikiri hakuna mwingine. Kwa nini hakuacha nafasi ya kuhani akanyang'anya na nafasi ya kuhani? Si kazi ya wafalme kutoa sadaka, lakini shetani alivyomshawishi akaona kama amechelewa na yeye anaweza kufanya hata hayo majukumu, akaona hamna mtu wa kumwambia kitu. Ukisoma ukienda mbele, wakati mwingine akaenda akaangukia mahali pa mbali, Mungu akamtuma kwenda kupiga Amaleki kabla ya mwisho. Akapiga Amaleki, akamleta mfalme wa Amaleki anaitwa Agagi. Akabeba Agagi, akabeba kondoo walionona, akabeba wanyama wote wenye nguvu. Samueli asubuhi akamtokea tena. Naye anamwambia Samueli, amani iwe kwako nabii wa Bwana. Samueli anamwambia, amani gani? Hiyo kelele ni nini nasikia? Mbona nasikia sauti ya ng'ombe, nasikia sauti ya kondoo? Umefanya nini? Anasema wale nimewaleta sadaka kwa Bwana. Mbona na Agagi? Hana majibu. Samueli anamwambia, je, Bwana anapenda sadaka kuliko kutii neno lake? Kutii ni bora kuliko sadaka. Alipomaliza kumfokea na kumkosoa na kumweleza akaondoka. Biblia inasema akashika vazi la nabii likapasuka. Nabii akageuka akamwambia, ufalme wako umeraruka. Hakuna neno jema lililosalia katika maisha ya Sauli lililomfuata baada ya anguko la kwanza. Ukianguka, adui atakuletea majeshi, maana anatawala madhabahu yako. Kila kitu kigumu na kibaya kitakuja kwenye moyo wako kuharibu. Sauli alitoka pale, alianza kumwinda Daudi. Daudi alifanya makosa gani? Daudi alipiga maadui wa Israeli. Yeye ni mfalme wa Israeli. Daudi alimuua Goliati. Goliati alikuwa anaogopa, Sauli mwenyewe anamwogopa. Mbona hakumbuki mema na anamtafuta kwa mkuki? Alimkosa mara kadhaa kumua. Daudi anamwambia Jonathan, kati ya mimi na wewe kuna hatua 10 tu ya kifo. Kuna hatua moja kati ya mimi na, anasema kati ya mimi na kifo kuna hatua moja, baba yako ataniua. Anamtafuta usiku na mchana. Mwenye haki, mwenye haki anatafuta kwa ajili ya nini? Kosa la mwenye haki ni nini? Roho mbaya ikiingia kwa mtu hawezi kujua mema ila mabaya. Tukaongea habari ya mtu mmoja aliyetukera sana.
Kwa nini hasemi hivi? Kwa nini huwa anaongea hivi? Roho Mtakatifu aliniambia hiyo unayosema wewe sio hazina yake. Hazina yake ni huo uovu anaotoa. Na watu hawajui umebeba hazina gani kwenye mioyo yao. Shetani ameshabomoa madhabahu ya Mungu, amejenga madhabahu yake kwenye mioyo yao, na anapokea ibada na anapokea sadaka, na uharibifu unaendelea, na shetani anajivunia mioyo ya watu. Angalia moyo wako tunapomaliza ibada. Angalia moyo wako, usiwe na nafasi ya adui kujiona ana haki huko, kujiona ana dhabihu huko. Unaweza ukajikaza ukanyamaza kwa muda, lakini siku moja utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa sana, utakuwa huoni nafasi tena. Sauli hakuona nafasi nyingine, kama Adamu hakuona nafasi nyingine, kama Kaini hakuona nafasi nyingine, kama Yuda hakuona nafasi nyingine. Angalia, kabla hakujawa kubaya, hali haijabadilika. Itambue jukwaa muhimu linalokuunganisha, daraja linalokuunganisha wewe na Mungu ni moyo wako. Moyo wako una daraja nzuri, una madhabahu sahihi, unashikamana na Bwana. Jihoji, jiombolezee, jililie. Ogopa sana ule mwisho, ogopa sana ule mwisho, ogopa sana ule mwisho. Bwana hasemi hivi na wewe bure, kwa sababu bado anakupenda, bado na namna ambavyo anataka kuongea na wewe. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Angalia, hakuna mahali pa maana kwako na Mungu kama madhabahu ya moyo wako, jukwaa la pekee, mahali pa mawasiliano yenu, mahusiano yenu. Sauti ya Bwana itasikika hapo, sadaka ya Mungu itatolewa hapo, mahusiano, sauti ya Mungu itapokelewa hapo, na kutoka hapo utakwenda kuabudu, na kutoka hapo utapiga magoti, na kutoka hapo utatoa dhabihu zako, kwa sababu ya madhabahu ya muhimu. Bwana tusaidie. Mfikiria kama leo Bwana angerudi unaondoka, nafikiri unaenda wapi? Hebu fikiria kama leo hautakuwepo, wapi unafikiri ni mahali panapokuhusu kuishi? Hebu fikiria kama leo Bwana atakuita kwa dharura ghafla, hautakuwepo. Usihesabu kuwa hapa kanisani ni kama kitu cha kujitetea. Mungu anaujua moyo wako, wala Mungu mahali hapa hapamsumbui. Cha tumaini sina ila lake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Funika macho yako. Anasema na neno la Bwana litaendelea. Wakati ukiwa umefunika macho yako, jambo gani ambalo ndani yako huhisi haiko sawa? Bwana Mungu wetu, Bwana yuko hapa. Yeye ni wa kumcha, yeye ni wa kumtumikia. Lile jambo ambalo unaona kama adui anavamia na kuvamia kupitia hapo, kama njia na kama uchochoro wa kazi yake mbaya, na hilo kwako limekuwa hitaji kwa Mungu, ama una udhaifu wa afya, inua mkono wako nikuombee. Hebu weka huo mkono ulioinua kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Bwana anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Mungu, watu hawa ni mali yako, umewaumba wewe, una majina yao. Mimi ukiniuliza majina yao wote siwezi kujua majina yao, wengine najua, wengine nasahau, lakini wewe unaweza kuwaita majina yao wote na bila kukosea hata mmoja, maana unajua asili yao, lakini wako nyumbani kwako, umekuja, wanakuabudu kwa moyo wa kujitoa, wanakupenda, wanakuthamini, wanakutukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ujuaye kuketi, kuondoka kwetu. Dhambi na uovu zinasakama kanisa, anguko la kanisa, majira ya kuchoka, kukata tamaa, madhabahu ya watu wako yamebomolewa, hakuna mahusiano ya dhati katikati ya mtu na Mungu, hakuna kabisa. Watu wako wanaishi katika hali ya kutokuwa karibu na Mungu, hali ambayo haiwaumizi wala hawaogopi, lakini wameendelea wakidumu katika hali hii. Tunaomba utuletee majira mapya ya kuongea na watu kipekee sasa kwa ajili ya mahitaji. Wasamehe dhambi na uovu unaowaandama, wasamehe makosa waliokutenda katika siku zilizopita, waondolee mauti na giza inayowafuata. Maana Mungu, uovu unawafuata watu wako kama Sauli. Katika siku za kuanguka kwake, Sauli hakurudi nyuma. Kila alipoendelea mbele alianguka, kila alipoendelea mbele Sauli alianguka, kila alipoendelea mbele Sauli alianguka. E Mungu, tuokoe, tuokoe na safari ya Sauli, tupe safari ya Daudi. Hata kama ingawa wakati mwingine alianguka, alitafuta nafasi ya toba na ya kukurudia. Naomba watu hawa wasaidie kwa mahitaji walionayo. Watu wako Bwana wameinua mikono na wengine wameweka mikono kwenye mioyo, wasaidie, uzungumze nao, kila mmoja ukamwokoe na hilo linalomuumiza, kila mmoja ukamsaidia na hilo analopitia, kila mmoja ukampe nguvu ya kushinda analopitia. Ondoa hali ya maumivu ya ndani, ondoa magonjwa katikati ya watu, ondoa huzuni na misiba inayowapata, ondoa nguvu za giza zinazowaandama, ondoa hali ya mashaka inayotawala maisha yao. Wewe ni Mungu ushindwi milele, umebeba tumaini lililokamilika, umebeba Bwana mema. Naomba wasaidie katika hayo yote. Kutana na wanawake na wanaume, kutana kwa namna ya kipekee, waondolee kuhuzunishwa, waondolee kuumizwa, waondolee kujeruhiwa ndani, waondolee Bwana kutaabishwa. Naomba usimame ukifanya wokovu katika nafsi zetu na kutuweka katika siku za baraka mbele yetu. Ondoa huzuni, ondoa uchungu, ondoa matishio, ondoa Bwana kila kitu kibaya. Shetani asiendelee kufanya madhabahu kwenye mioyo yao. Nabomoa mahali pa juu pa adui, nabomoa mahali pa juu pa shetani, nabomoa madhabahu ya giza, nabomoa ibada zake, na haribu na angamiza, na angamiza matishio, na angamiza magonjwa, na angamiza udhaifu, na angamiza kazi za shetani, na angamiza nguvu za adui, na angamiza uwezo wa adui, na angamiza neno la uharibifu, na angamiza kazi za uchawi, na angamiza roho ya uzinifu, na angamiza machafuko, maasi na anguko, na angamiza, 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 na angamiza ufalme wa giza kupitia magonjwa, kupitia anguko la uzinzi na Na uchawi na fitina na faraka, masengenyo, kazi ya shetani, na bomoa na angamiza katika kanisa, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu. Na wafungua watu hawa kwa jina la Yesu, na wafungua wanawake na wanaume, na wafungua Bwana, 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 na wafungua Bwana. Funguka, funguka, na achia moto, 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 na achia moto. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto katika kanisa, naachia moto, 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 moto wa Bwana, moto, moto wa Bwana, moto, moto wa Bwana, moto, moto wa Bwana, moto. Mungu, asante kwa upendo wako halisi, kwa wokovu wako kamili, kwa nguvu zako za ajabu, kwa mamlaka yako ya pekee. Naomba tufunike, tupatie nafasi machoni pako na neema katikati ya watu wako. Tunajikabidhi mikononi mwako, tumejaa shukrani, tumejaa ibada na sifa mioyoni. Tunakushukuru Mungu wetu, ni Mungu wa pekee. Naomba utubariki, tunajikabidhi mikononi mwako, tunasema ni asante, tunasema ni asante.